Nani? Mungu. Lakini dhambi ilipoingia kupitia shetani, anahangaika na kitu kimoja kinachomshida akose uhuru wa kumwabudu na kumtumikia Mungu. Jina lako na kuliadhimisha kwenye watoto wako hawa wateule ambao Mungu ameyanena mausia yako na kusihi ukayafanye kwa kweli katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, kama vile unavyosema kwamba wataijua kweli na kupitia kweli watakuwa huru. Nenda ukaachilie uhuru wako ndani yao kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila aina ya mitego ya kuangamiza kupitia hayo nikaponywe magonjwa yote ya kimwili na magonjwa yote ya kiroho, maana neno lako katika kitabu cha nabii, kitabu cha Mithali sura ile ya 9 mstari wa 11 linasema mwenye haki atapona kwa maarifa. Nenda ukatembee kwa neno lako, bila shaka itafaa zaidi hata ukiwashirikisha ndugu zako. Mungu akawapa neema ya kuhudhuria, maana mabadiliko ni faida ya wote. Somo hili
Nakuja mwenye njano yule anatakiwa tuone mwenye nyeusi.
baada ya kutoka, mtakumbuka vitabu na vitabu hivi vya vita.
Kipindi cha kwanza kweli hatukufanya vile kwa sababu hatukufanya vizuri kwa sababu ya wachezaji ni kama hawakuelewana, hawakuwa kwenye mchezo, lakini baada ya kupata ushauri mzuri kutoka kwa viongozi, kutoka kwa kocha, wakafuata yale maelekezo vizuri, ndio maana tukaperform vizuri pale.
Makulusa kwanza ni timu ambayo ilikuwa imejiamini sana. Sema ni makosa ya kiufundi ambayo yalitokea, na niseme tu ni uzembe mdogo mdogo kama goalkeeper kutoka na vitu kama hivyo, lakini kiukweli tulikuwa tumejiandaa Na tuko vizuri na wachezaji wetu, hata nyewe wenyewe muona kiwango kilikuwa kinaonekana, watu wanacheza mpira wa chini, wanajaribu kupasi, tunajaribu kuforce kwenda mbele na kupiga pasi na kujaribu kutafuta goli, lakini ndio hivyo, mpira unadunda, na kama tunavyosema wachezaji, mpira unadunda ndio yaliyo.